Polisi wa wilaya ya Busega mkoani Simiyu wameripotiwa kutumia risasi za moto na mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi walioandamana hadi kituo cha polisi leo Agosti 21, 2024, wakipinga kushamiri kwa matukio ya watoto wao kupotea eneo la Lamadi, huku wakiwalaumu polisi kutochukua hatua za kuridhisha kukabiliana na matukio hayo. Wananchi hao wameandamana wakiwalaumu polisi kwa kutochukua hatua za kuzuia vitendo vya watoto wao kupotea, ambapo video mbalimbali za wananchi wakiwa na majeraha zimeendelea kusambaa mitandaoni kutoka Simiyu, huku baadhi ya wananchi wakisema kuna ripoti za baadhi ya watu kuhofiwa kupoteza maisha kutokana na tukio la leo, japo bado hadi sasa mamlaka za serikali hazijathibitisha kuhusu vifo hivyo. Chanzo cha kuaminika kutoka Busega kimeiambia Ayo TV uchache wa polisi wa Busega ulisababisha askari zaidi ya 100 waitwe kutoka makao makuu ya mkoa ili kuongeza nguvu kukabiliana na wananchi hao. Wananchi wenye hasira walikuwa wanaelekea kuchoma kituo cha polisi moto, huku polisi wakiwa ndani. Polisi wakatumia risasi za moto ambazo zimewapata baadhi ya vijana na kuwajeruhi. Ayo TV inaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa undani, ikiwa ni pamoja na kutuma waandishi wake kwenda eneo hilo ili kupata habari za uhakika. Mimi ni Bakari Chijumba.